Wiki jana serikali ilikaza kamba zaidi na kuweka vikwazo na sheria mpya za kuzuia msambao wa korona nchini. Lakini hatua hii inaonekana kutonesha kidonda kwenye uchumi unaoyumbayumba kwa sasa, kwani watu wengi wanaotegemea sekta muhimu za kibiashara wamesalia kwenye njia panda.
Immediately that announcement was done, we had a drop of up to 90% of our sales. Immediately. Now we are talking about 5.
Kama ni upande wa biashara, unakuta watu wengi hawakuji kwa sababu ya akitoka job, hata yeye anatoka job. Kaa jana customer alikuwa anatuambia wanatoka 4. Sasa akitoka 4 ni ang'ang'ane na jinsi ataenda kung'ang'ana na jam.
Wamiliki wa hoteli mjini kama vile Nairobi wanaonekana kuathirika zaidi, kwani hoteli nyingi za kuuza mlo zimesalia mahame. Hapa wengi wakikadiria hasara kubwa, kwani mauzo hayaridhishi kufuatia agizo la serikali la kutoruhusu wateja kula ndani ya hoteli.
I know quite a number who just leave their vehicles out of town, come in with an Uber, and want to have a quick meeting and walk away. So these are the kind of customers we target. Now, asking them to have a takeaway is a tall order because that's not what they expect.
Hoteli kama vile Cafe Deli awali ilibuni zaidi ya nafasi 100 za ajira, ila sasa usimamizi umelazimika kuwapiga kalamu wafanyikazi wengi na kusalia na 10 pekee.
A nice opening for them when we were now revamping this place and getting them back to work. But we only managed to get them back to work for 2 days and closed down again. You could see that in their faces. It was painful, very painful.
Hatua ya serikali kuweka vikwazo kwa mara nyingine ili kuzuia msambao wa COVID-19 inaonekana kuhujumu utendakazi wa wanabiashara.
Najua mbeleni ulikuwa na time nyingi ya kuuza jioni wakitokea kazi, wanakupitia. So unakuta time ni kidogo na pesa hakuna.
Sekta ya utalii aidha imeathirika pakubwa, kwani baada ya dalili za biashara kufufuka kushuhudiwa mwanzoni mwa mwaka huu, hali imekuwa tata tena. Hii ikiwa ni mojawapo ya vitega uchumi vikuu kwa taifa. Mwaka jana pekee, sekta hii ilirekodi hasara ya takriban shilingi bilioni 110 kati ya mwezi Januari na Oktoba. Kulingana na wananchi wengi, kadri ya siku zinavyosonga, hali huenda ikawa tata zaidi endapo vikwazo vilivyowekwa havitalegezwa.
The banks are on our necks. They want their money, irrespective of the fact that they do actually know what happened. But at the end of the day, they still have obligations.
Nixon Kisaka, K24, saa 1.